Mimi ni mtangazaji kutoka AFANICK TV kutoka upande wa Chocolate City. Nilikuwa nauliza Eric Omondi, kulingana na venye ambavyo umekuwa ukitupigania kwa njia moja au nyingine, je, wasanii umepigania na vile vile basi wale wa viongozi tuliochagua kuelekea bungeni kama vile Jalango na Mohamed Ali, unafikiri kwamba hivi sasa ni kutufeli wametufeli ama unaonaje, ni kucheza wametucheza?
Wamefail juu nafanya nini hapa bro? Mi si MP. Mi ni comedian, nafanya kunachekesha watu huko. The fact that tumesimama hapa na nyinyi, au MPs nafaa wasimame hapa. Kwanza hao wasanii. Yeah? Kwanza wasanii. Jaguar ni best yangu. Niambia Jaguar, bro maze pigania musicians. Watu wa starehe wakamwambia hapana, si ndio tulikuchagua. Jaguar akajipata between a rock and a hard place. Anaogopa kupigania wasanii juu watu wa ni kama basi upiganie wasanii wa starehe. Una get? Issue iko hivi bro. I'm not supposed to be here. Mi ni comedian. Hata sikumbuki nilichekesha watu last when. Hiyo inaonyesha parliament yote imetufail. Especially vijana. Hii conversation the day Ruto alisema tu ana tax content creators. Na wewe ni content creator na uko parliament. Sitaki kuwataja by jina, nyinyi mnawajua. You are a content creator. Ndio watu wakujue, ndio wakupigie kura. Uli ride on content creation as a celebrity, as a musician, as a comedian. Ulitumia hiyo. That's even though when ulichaguliwa. So your home, your foundation, your ground ni content creation. Ile siku tu Ruto alisema ana tax nini, ana tax makeup ungenyamaza, ana tax nyumba ungenyamaza. Akisema tu ana tax content creators, wewe nini, sauti yako ingekuwa louder juu uko kwa parliament. Sema mdosi hapo umeenda sana. Alafu jipatie kama example. Una get? Nyinyi mnasema hapo unataka kuingia kwa hiyo nyumba. Na mimi naogopa hiyo nyumba sana. Ni kama iko na uchawi na usherati na ushetani. Juu mtu anakuanga ko sawa. Alafu akiingia tu hivi, sijui nini, sijui ni kuna spirit gani hapo ndani.
Ingia huko.
Kwa nini hao ma MP wako hapo ndani? Mimi nafanya nini Kenti sasa hivi? Una get?
Yeah.
So mimi nakufeel. Ni kama mi sijaelewa, sijui ni nini. Hata basi tuseme ni kipindi. Sio ni kipindi tamu sana kwa MP musician ama comedian. Ni kipindi tamu sana. Kuambia Ruto hapana, wacha nikuexplainie. Hao watu hawana do, alafu wana grow. Unaendaje pale unasema for as many as of opinion, na unabeba mkono, unapitisha.
Ama ni kondoo amefunikwa na ngozi ya simba.
Sijui ni uchawi, sijui ni hela, sijui ni, lakini wakipitisha mwanangu.
Eh, naona. Uwizi ni uwizi. Eh.
Wakipitisha mwanangu,
Tapigania. Eh.
nasubiria hiyo finance bill.
Eh.
Natamani ipitishwe.
Sawa.
Mimi nita celebrate manake nitachukua picha zao wote, nitaimba wimbo.
Eh. Tutaimba pamoja, hata mi huimba.
Hey, hata hatutaimba, tutachukua ile wimbo wa Jaguar, tuwaite jina kwa jina, danda kigeugeu 27 tunakutoa kigeugeu.
Eh. Eh. Kabisa. Eh. Kigeugeu.
Wewe ulikuwa na sisi ukatutoka kigeugeu.
Kigeugeu.
Wewe ni mwizi. Na sasa unajua tunajua Eric Omondi.
Kigeugeu ni mchawi. Yeah.
Mimi nikichukua kitu hivi, nitachukua sura zao wote, nianze na hao wasanii, na hao youths wale young young, niseme 1 year ama 2 years ama 3 ama 4 years.
Eh. Yeah. Yeah.
Mimi sifanyi comedy.
Yeah.
Nakumbusha Wakenya na vijana na online na content creators. Nakumbuka huyu ndiye alipitisha.
Hizo ni za ndani shehe. Haya.